Sijakataa ndugu zangu Waislamu, mama na daraja. Idha kanat al-ummu madrasatan, na kweli kama inavyosemekana na ni haki isemwe, mama anapokuwa yeye ni masomo, mama anapokuwa yeye ni masomo, fa innal aba mudiruha, basi mudir, directeur, kiongozi wa hayo masomo atakuwa ni baba. Al ummu tuqaddimuka ila alalam. Sijakataa watukufu Islam, mama alikuzaa akakuleta hapa duniani. Alabu yuhawilu an yuqaddima alalama baina yadaika, lakini baba yeye, mama alikuzaa akakuleta duniani, baba yeye anapambana ili dunia ailete mbele yako kwa jitihada za hali ya juu. Al-ummu, mama ndugu zangu Waislamu, tahmiluka fi batniha tis'ata ashhur. Ni kweli watukufu Waislamu, mama alikubeba tumboni miezi mitisa, anahangaika, anakula majani, anakula udongo, anasumbuka, hana amani miezi mitisa. Lakini alabu, lakini baba yahmiluka anta wa ummaka al-umra kulla, ila baba atakubeba wewe pamoja na mama yako umri mzima, familia nzima iko juu ya kichwa chake, anahangaika mzee. Ndiyo ndugu zangu, al-ummu tasrakhu inda alwilada wala tasma'aha. Mama wakati wa kuzaa analia, ana machungu, anaumia. We mtoto mwenye kuzaliwa husikii chochote kwa kuwa bado ungaliki mdogo. Wal abu yasrakh wa yabki wa tanzilu dumuu fi sadrihi, lakini baba yeye maisha mazima ni kilio, analia, anahangaika na hauwezi ukaona machozi yake yanateremka kifuani. Kwa nini? Wewe ni mtu mzima, kwa nini hausikii hayo machozi? Kwa kuwa yeye anajikaza, anastaka, anaona nisimuonyeshi mwanangu huzuni, nisimuonyeshi mwanangu machungu kwamba mimi nina matatizo, asikuvunji moyo. Machozi ya baba yanateremka ndani ya kifua chake. Al-ummu tamrad, al-ummu tabki idha marid. Ni kweli mama ukiumwa analia, anapoona mtoto wake anaumwa, mama analia, mama anasumbuka. Wal abu yamrad in bakaita, lakini baba ukilia tu yeye anakuwa mgonjwa, maana anajua huyu ni ujumbe unanifahamisha baba, tumboni hamna kitu. Mama macho yeye anamgeukia wewe, familia nzima macho yanamgeukia baba, gripe inapanda, tansio inapanda kwa kuona tu mtoto analia. Innahu al-abu, huyo ni baba watukufu Islam. Falabu falummu tataakkad biannaka lasta jai'an, mama hupambana, anahakikisha kwamba we mtoto hauna njaa, umekula na umeshiba. Walabu yuallimuka an la tajua, lakini baba yeye anakufunza namna ya kupambana ili njaa isikufikii. Mwanangu, umeshakuwa, njia ni hivi, fanya hivi. Baba yeye anakufundisha namna ya kupambana na ile njaa, sio tu kula tu, hapana. Na ndiye maana ndugu zangu Waislamu, utaona watoto mara nyingi wanawachukia wa baba, maana inaonekana wakati mwingine ni karaha, kumbe unamuonyesha dunia ilivyo. Mama yeye anapembeleza, baba wakati mwingine unaongeza spidi, unachukua ngazi ya juu kumfanya mtoto aamke aione dunia kwa sura yake ya uhakika. Al-ummu tahmilu anka almasuliya, mama anabeba uzito wa mtoto. Ni kweli kabisa, anabeba uzito. Wal abu yazra'u fika almasuliya, ama baba hupandikiza ule uzito, yale masulia, ile responsabilite. Baba anaikufundisha ukuwe uko responsable. Mama yeye ana uzito wako anaubeba yeye, lakini baba anakufundisha ukue, kesho utakuwa responsable. Hawawezi kuwa sawa ndugu zangu Waislamu. Al-ummu, mama ndugu zangu Waislamu, tahmika mina suqut, bado angali mdogo huko unatembea, anakuchunga usianguki. Wallahi yuko karibu yako, anahangaika, roho haitulii, usianguki. Wal abu, lakini baba yuallimuka alqiyama ba'da suqut, baba yeye anakufundisha kusimama baada ya wewe kuanguka.
Mwanangu, sio baki chini. Hata kama umefeli katika biashara, hata kama umefeli katika masomo, sio kwamba ndo kiama kimefika. Jikaze mwanangu, amka, simama, pambana. Baba anakufundisha kuamka baada ya kuanguka. Wal ummu, mama, ndugu zangu Waislamu, tuallimuka kaifa tamshi ala rijlaik. Mama anakufundisha simama dede, simama dede, anakuimbia, anakupigia makofi ili usimame. Anakufundisha kutembea, anakushika mkono, anakufundisha kutembea kwa miguu yako. Wal abu, ama baba, yuallimuka kaifa tuqabilu alhaya. Baba anakufundisha namna utakavyopambana na dunia, sio tu kutembea tu, namna utakavyopambana na dunia. Lidha, kwa sababu hiyo ndugu zangu Waislamu, hubbul ummi taarifuhu munzu lwilada. Ndio maana utaona mapenzi ya mama mtoto anayajua tangia wakati anazaliwa. Mama ndo anamnyonyesha, mama ndo anambeba, anasikia harufu yake, anamzoea mama, mama ndio karibu yake. Baba we haupo, uko kazini, yeye ni mdogo, hajui absence yako, hajui kutokuwa kwako wewe pale kuna nini. Anaona tu baba, mbona anaamka asubuhi, naona ameshakwenda, jioni anarudi, nimeshalala. Kwa hivyo mapenzi ya mama yanaonekana kuanzia mudogo. Wa hubbul abi, ama mapenzi ya baba, taarifuhu indama tusbihu aban, utayajua siku na wewe utakuwa baba. Ukishaanza kuzaa, unaanza kubeba yale majukumu, ndio unakuwa unaikawa unasema wallahi baba alifanyaga kazi, alifanya kazi. Sabran jamila, acha fanya subira ndugu yangu, fanya subira kijana, acha kumshambulia baba yako, acha kumkemea baba yako, acha kumtenga baba yako. Wa in kana al-abu qasia, japo awe mwenye kuonyesha roho ngumu, anakufanyia ukali, usimtengi. Wa in kana al-abu zalima, japo awe baba yako unaona kwamba anakudhulumu. Wa in kana yahsulu bainahu wa ummika talaqun, hata ikifikia amempa talaka mama yako, we mtoto usiingii kati ya mambo ya baba na mama, kaa pembeni, watizama, washauri kama utakuwa na uwezo. Wa in tazawaja ala ummik, au baba yako akaoa mke wa pili, wewe usiende ng'ambo ya mama ukamtenga baba. Hapana, baba hata afanye aje, ni mzazi tu. Allah ametangaza, acha huyo ambaye amekosea mambo ya kawaida. Wallahi hata awe mushiriki, baba yako awe ni mshirikina, hauna ruhusa ya kumtenga. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anatangaza, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma thumma madha wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Allah anatangaza ndugu zangu Waislamu, wa in jahadaka, wazazi wawili wakikujia wanakulazimisha ufanye mambo ya kumshirikisha Allah, baba na mama, sisi ndo wazazi, sisi ndo wazazi, na zile lugha zetu za maajabu ajabu, eti baba na mama, eti wazazi ndo Mungu wa dunia. Mmetoa wapi hayo? Wazazi ni binadamu, watachukuaje hiyo nafasi? Hamna hicho kitu. Sasa wanakulazimisha umshirikishe Allah. Allah anakuambia fala tuti'huma, usiwatii wote wawili. Lakini pamoja na kuwa wamekuamrisha mambo ya ushirikina, Allah akasema wasahibuhuma fi dunya maarufa, maadama wangali wazima, eshi nao kwa wema, eshi nao kwa wema.